Vigogo wachapakazi wa bara la Afrika.
Amebobea katika kuzungumza kwa kutoa hotuba kwa njia ya Kiingereza.
My Lord, the maxim of law used to be de minimis non curat lex.
Na si kimombo tu, hata Kiswahili anakijua.
Kuna wengine ambao kazi yao ni kukesha tu, wanaomba, wanashinda wakiomba tu, wanafikiria Mungu ataangusha mana kutoka mbinguni na vitu vitamu vitamu. La hasha! Maombi bila kazi ni ushirikina.
Mara kadha wa kadha amepewa fursa ya kuwazungumzia viongozi wa bara la Afrika, na kila anapofika jukwani viongozi humakinika kumsikiza mbabe huyo Lumumba.
No matter how educated you are, no matter how rich you are, if you do not have the gift of discipline, then you are a danger to society.
Julai 17 mwaka 1962 katika eneo la Alego Siaya magharibi mwa Kenya, alizaliwa Patrick Loch Otieno almaarufu PLO Lumumba. Lumumba alionyesha ari kubwa kwa masomo na alijitahidi katika shule ya msingi na sekondari ambapo alifuzu vyema. Lumumba aliendelea na elimu ya juu katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo alipata shahada ya sheria na alihitimu vizuri na baadaye akaendelea na masomo yake ya juu katika sheria na utawala wa umma. Alisoma pia nchini Afrika Kusini na Uswidi, akibobea zaidi katika sheria za kimataifa na utawala. PLO amekuwa na taaluma kubwa katika sheria na utawala na aliwahi kuwa mkurugenzi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini Kenya EACC, ambapo alijitahidi sana kupambana na ufisadi ingawa alipitia changamoto kadha wakati wa kipindi hicho. PLO amekuwa msemaji hodari kuhusu Umoja wa Afrika na haswa masuala ya uongozi wa kiadilifu.
Acquire things which they have not worked for. They want to be described as honorable even when they are horrible.
PLO Lumumba ana imani kubwa kwa Afrika kujitegemea na amekuwa akitoa hotuba nyingi barani Afrika na duniani kote, akishinikiza maendeleo ya bara hili.
We must unite now. We must have one army. We must have one currency. We must have one foreign policy. We must be united.
Leo hii PLO Lumumba anaendelea kuwa mwalimu na mshauri wa masuala ya sheria na maendeleo na anaendesha taasisi ya PLO Lumumba Foundation ambayo inalenga kukuza uongozi bora kwa vijana wa Afrika. Pia anaendesha vipindi mbalimbali na anashiriki mijadala na mara nyingi kusikika kwenye vyombo vya habari akitoa maoni yake kuhusu masuala muhimu yanayolikumba bara la Afrika. Ili kupata makala zaidi kama haya, usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Jina langu ni Elias Tanui.